Sana.
Okay.
Yep.
Bongo Star Search inaendelea ikiwa na udhamini mnono kabisa.
Yeah. Yeah.
So far unaionaje?
Maboresho kwa upande wa maandalizi nayaona yamekuwa mazuri zaidi kwa maana ya hata washiriki wanaonekana kama wanakuwa na maandalizi mazuri kwa kila kitu, vyombo, mazoezi, nguo, mavazi na kila kitu. Naona ukilinganisha na BSS yetu sisi kiukweli tulifanya kimaskini kweli, na nadhani hilo liko wazi kihivyo, kwa sababu ilikuwa mwanzo, siku zote mwanzo ni mgumu. Sasa hivi wame advance sana tuseme, yani wamefikia hatua ambayo natamani sasa mimi ndo ningekuwa BSS sasa hivi kiukweli.
Au sio?
Yeah.
Unaona kwamba BSS ina msaada wowote wa kukua kwa hip hop Tanzania? Maana naona kama vile hip hop imesuswa hivi.
Ni ukweli kwamba BSS hawana nani zaidi na hip hop, na tuseme mimi niliwalazimisha kufika pale ambapo nilifika kwa sababu waliponiingiza kwenye 20 bora, wao wenyewe hawakuwa na maana ya kwamba nifike mbali sana, walikuwa na maana ya kwamba tuwe na huyu mtu kwa sababu ana kipaji. Kwa hiyo mimi niliwaforce hata kufika ile katika tano bora mpaka finali, nilitumia nguvu za ziada sana. Tuseme ni ngumu sana mtu wa hip hop kuwepo pale akafika mbali sana kwa sababu wao lile shindano hawafikiri zaidi watu wa hip hop. Kwa hiyo mimi nadhani watu wa hip hop pale inabidi kama unaenda pale uforce sana, utumie nguvu nyingi sana tofauti na watu wa kuimba.
Haikufikia stage ukataka kubadilika hivi labda uimbe kama wao pia?
Sijawahi kufikiria hivyo, na kwa sababu najua naweza nikaimba nikiamua kuimba, lakini napenda sana hip hop. Hip hop ndo maisha yangu. Yani hip hop sijui nikwambieje, yani ndo kila kitu kikweli.
Okay.
Yeah.
Tunaona kwamba washiriki wengi washindi wa Bongo Star Search, ukianza na Jumanne Idi, wakina Pasco pamoja na Misoji, wameishia yani hawatishi kwenye media, tofauti na wasanii ambao wametoka kwa njia ya kawaida.
Yeah. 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 Yeah.
Kidogo mnaofanya vizuri ni nyinyi ambayo hamkushinda.
Yeah. Hatukufika mbali.
Sijui unadhani kwa nini?
Yeah. Watu wengi wamekuwa na mawazo tofauti. Wengine wanasema labda BSS labda haina connection labda na baadhi ya media na nini, kwa sababu watu wakitoka pale wanasahaulika na nini na vitu kama hivyo. Lakini pia lingine ni juhudi nadhani binafsi za mshiriki mwenyewe, kwa sababu washiriki pale wanaimba nyimbo za watu. Kwa hiyo wakitoka pale wanatakiwa wakafanye vitu vyao. Sasa unajua kukopi, yani unajua mimi nasikiaga hata watu kibao wanaosha vyombo wanaimba vizuri sana nyimbo za watu. Lakini sio msanii, haimaanishi kuwa ni msanii mtu kuimba wimbo wa mtu vizuri. Kwa hiyo kuna mtu mwingine ana kipaji hicho kwamba anaweza kakifanya kitu perfect na sio mzuri kihivyo. Yaani anatengeneza kitu. Hata wanasiasa wapo ambao wanasiasa ambao anaweza kaongea siasa nzuri sana, lakini so ndani yake sio mwanasiasa ambaye anajua siasa ni nini na ana madhumuni hasa ile siasa au ameingia kufanya nini, ndo kama hivyo. Kwa hiyo nadhani ukopiji wa nyimbo za mtu ni tofauti na kukipata kipaji halisi. Hilo pia nalo linachangia, kwa sababu watu wanapotoka pale BSS wanatakiwa waimbe nyimbo zao. Sasa kwenye kuimba nyimbo zako sasa kuna kupangilia wewe mwenyewe melodi zako, mashairi na vitu kama hivyo. Hiyo ndio pengine nadhani imechangia kwamba wakitoka pale wanakuwa hawana ule uwezo wa kufanya vitu vyao kama wao. Japokuwa wapo wengine ambao wanafanya kama kina Chikuketo, namkubali sana Chikuketo kwa sababu ni kati ya watu ambao wametoka BSS na wamejitahidi kuonyesha kwamba alikuwa na kitu wakati anatoka BSS. So nadhani hilo pia linachangia kwamba unapokuwa pale kuna mtaalamu sana wa kukopi na kupaste nyimbo za ya mtu. Kwa hiyo mtu kama huyo usimchukulie kama ni msanii hivyo. Mimi nadhani ingefikia hatua, kwa ushauri wangu mimi, BSS kama sasa hivi wanavyoenda vizuri hivi na wana maandalizi mazuri na wana kila kitu, nadhani ingekuwa ni nzuri sana ingefikia kwamba ukifika kwenye 10 bora wao wanawaingiza studio wale wasanii, kwamba kila wanapokuja wanawaingiza studio, wanapoperform wimbo, wanaperform wimbo ambao ameurekodi yeye mwenyewe, umeelewa? Au hata kama hawataingia studio, wanawapanga vizuri, wanawapigia hiyo live, lakini wanaimba wimbo wao.